Utitiri wa mitihani unaenda mpaka sijui unakuwa mtihani wa kata, mtihani wa wilaya, muda mwingi unapotea, badala ya kusoma wanafanya mitihani. Kwa hiyo pengine kamishna, kuna haja ya kutoa haraka wa kukumbushia, kwa sababu tumekuwa tunawaeleza, lakini kuna watu ambao wamekuwa wanakaidi. Wote ambao tunawabaini, tunaomba mtupatie taarifa, tutaendelea kuchukua hatua. Na zaidi Dar es Salaam naambiwa kwamba michango imezidi. Ilala huko Kinondoni, acheni kuchukua fedha za wanafunzi, wafundisheni wapate elimu na sio kuwabebesha utitiri wa michango wakati serikali inatoa elimu bila malipo, na inakuwa haina ridhaa ya wazazi, na ndio maana inaleta malalamiko. Michango ambayo inapita kwenye vikao vya kamati ya shule na wazazi wanashirikishwa haina matatizo yoyote na wanatoa kwa moyo, lakini yenye malalamiko ni ya lazima, na wengine anatumia nguvu mpaka kuwachapa wanafunzi. Jambo hili halikubaliki hata kidogo.